Taarifa ya kupotea Edgar Mwakabela maarufu kama Sativa ilitangazwa kupitia mtandao wa X siku tatu zilizopita. Baada ya taarifa hizo, kampeni ya kupaza sauti ili Sativa apatikane ilipewa jina la Where is Sativa, ikiendeshwa na watumiaji wa mtandao wa X. TOT Tanzanians on Twitter ilianzishwa na kudumu hadi Sativa alipopatikana siku ya jana tarehe 27. Wanaharakati kadhaa wa mitandaoni walishiriki kwenye kampeni ya kumtafuta Sativa.
Kumtafuta Sativa ama Edgar lilikuwa ni zoezi ambalo tumeliitikia kwa sababu ya ubinadamu. Maana sio kawaida kwamba mtu tunayemfahamu amepotea na ikaonekana kwamba ni kawaida kupotea. Kwa hiyo tulifanya, I would say we did the bare minimum, ambayo wajibu wa kawaida kabisa wa mtu yeyote kuulizia kwamba bana, huyu bwana yuko wapi? Na tusiposikia zaidi tunakuwa na hofu. Ni sawa na ambavyo kijana wako asiporudi nyumbani unaanza kuwa na hofu, kupigia simu wajomba na kadhalika na kadhalika.
Edgar Mwakabela mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa Dar es Salaam, amedai kutekwa nyara maeneo ya Ubungo.
Nilitekwa Jumapili mida ya saa 1 usiku na kupelekwa kituo cha Oysterbay. Najua kituo cha Oysterbay hawana taarifa zangu, lakini walinipeleka kwenye karakana ya kituo cha Oysterbay ambapo nililala pale kutoka saa 2 mpaka saa 11:20 asubuhi. Kisha wakaja kunichukua washikaji ambao ndo nimekuwa nao kwa siku zote hizo kuanzia Jumatatu mpaka jana, mpaka leo hii asubuhi ambapo wamenipiga risasi ya kichwa.
Siku ya jana asubuhi, video iliyomuonesha Sativa akiwa kwenye hali mbaya ilirindima mtandaoni, haswa X.
Naomba mnisaidie, kichwa kinauma
Ngoja akupeleke. Kwa hiyo amekupiga.
sana, miguu imevimba yote.
Unawajua walokuteka? Edgar nani?
Naitwa Edgar Edison Mwakabela.
Jeshi la polisi mkoa wa Katavi limethibitisha kupatikana kwa Sativa na kusema uchunguzi wa tukio hilo bado unaendelea.
Taarifa hiyo ipo na huyu mtu tumemwona yupo hospitali na eneo hilo ni hifadhi ya taifa kule wilaya ya Mlele, ila sasa hivi ipo hospitali ya Mpimbwe Kibaoni. Polisi nimesema kwamba hivi tunaendelea kutafuta hao wote ambao waliomfanyia tukio hilo.
Juhudi za kupata ufafanuzi zaidi kutoka kwa msemaji mkuu wa jeshi la polisi Tanzania halikuzaa matunda. Crown Media imezungumza na kaka yake Edgar kwa niaba ya familia na anasema
Siku tulipokea taarifa ya kutoweka kwake, tulipokea kwa mshtuko mkubwa sana, kwa sababu familia, ndugu na jamaa wote walikuwa katika sintofahamu kujua ndugu yetu yuko wapi. Tulichukua hatua nyingi sana za kisheria pia, na jamii nzima ilihusika kumtafuta. Watu tulienda kumtafuta hospitalini na vituo vya polisi, japokuwa hatukufanikiwa mpaka siku ya jana ambapo tukaona mtandaoni kule ametupwa katika wilaya mkoa wa Katavi, wilaya ya Mpanda. Athari kubwa ya familia iliyotokea ni athari kubwa sana. Kama unavyojua, Edgar Mwakabela tulikuwa tunamtegemea sana katika familia yetu na ndugu zetu kiujumla.
kiongozi wa chama mstaafu wa ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe, kufuatia suala hili, amehoji utendaji wa jeshi la polisi nchini kupitia mtandao wa X na kutaka jeshi hilo kutoa maelezo kuhusu sakata hili. Siku ya jana pekee uliendeshwa mchango kwenye mtandao wa X na shilingi milioni 10 za Kitanzania zilikusanywa kwa ajili ya matibabu ya Sativa ambaye bado yupo hospitali. Hadi sasa maswali bado ni mengi kufahamu namna Sativa alivyosafirishwa kutoka Dar es Salaam hadi mbuga ya Katavi. Temidayo, Crown Media.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.